Kocha Musa, mechi imemalizika, ushindi wa mabao 2-0. Ugumu ulikuwa wapi dakika 45 kipindi cha kwanza zinamalizika pasina kufunga bao? Urahisi ulikuwa wapi kipindi cha pili tunamaliza kwa kufunga mabao mawili?
Nashukuru mchezo unavyosema, kwa maana kipindi cha kwanza mchezo umekuwa mgumu kutokana na timu yangu kuwa na pressure na kuingia uwanjani wakisema bana bado mechi tatu tuweze kutangaza ubingwa, kitu ambacho tumeshindwa kuweka mipango ambayo ile ambayo tunaifanya mazoezini, tukachange type ya uchezaji, tukawa tuna force kuwachezea wao, kwa maana kwa mipira mirefu kwenda kwa wakati wao wamekaa kwao, watakuokoa mipira kila wakati. Kwa maana kipindi cha kwanza walikuwa wana force kupata matokeo pasipokuwa na mipango. Kwa hiyo nashukuru kipindi cha pili kwenda kuingia dressing room na kuweza kuzungumza na kufuata maelekezo na sababu tulizofanya, tukasema tucheze, na wakati tunacheza na wao wakaingia kwenye mtego wetu kutufuata kule ambapo tunapahitaji sisi wao waje ili waachie nafasi za kuweza kwenda kuwafunga. Kwa hiyo kimefanyika na tumepata magoli mawili, lakini pia kipindi cha pili tumeweza kutengeneza nafasi nyingi pia zaidi kutokana na kile ambacho tumeingia nacho kipindi cha pili.
Kwa namna ambavyo matokeo yamekuwa hii leo, tuseme na maana ubingwa tumeshakaribia, kwa sababu katika hiyo michezo mitatu ambayo tunahitaji, mmoja nyumbani hapa hapa Azam Complex, mwingine tunaenda kucheza ugenini Mwanza.
Kiuhalisia ipo hivyo, yani kiuhalisia ipo hivyo, lakini kwangu mimi na wachezaji wangu nimewambia tuweke level ya tupo nafasi ya tatu, tunatafuta nafasi ya kwanza, kwa maana itatufanya sisi tuongeze bidii zaidi, tuongeze juhudi zaidi kufanikia malengo. Lakini kinafasi na kikawaida jinsi ilivyo, kwa maana mchezo leo umekwisha, tunahitaji point 6. Tunakuja kucheza na timu ambayo inatoka Bunda, wanakuja hapa, kwa maana tunajiandaa sana Bunda kuangalia kile ambacho tumekifanya kwenye mechi hii na ambacho tutakwenda kujiandaa sasa kwa udhaifu wa Bunda na mazuri ya Bunda ili tufanye kazi yetu. Lakini kimahesabu wanasema bado mechi mbili, lakini kiuhalisia kwa kile ambacho nakitaka mimi tumeweka level, kwa maana sisi nafasi ya tatu ili tujiandae vizuri kufikia malengo. Na malengo yetu sisi kwamba kutafuta mechi mbili, hapana. Malengo yetu sisi ni kuchukua ubingwa pasipo kufungwa, na itakuwa heshima kubwa sana kwa Simba Queens.
Hebu zungumzia performance ya Aisha Mnunka pamoja na Genetics Shikangwa kwenye eneo la kufunga.
Hawa watu wamekuwa na muelewano mkubwa sana, hata ukiangalia akikosekana mmoja tunakuwa tunapata tabu sana kwenye mechi. Kama sasa hivi Shikangwa sometimes anasumbuliwa na majeruhi akiwa ametoka, unaona mechi inavyokuwa tuna struggle, kwa maana kwenye mechi au kwenye timu watu wanakuwa na partner, lakini vile vile wanakuwa na muelewano wa kucheza kiki mazoezini. Kwa hiyo ile partner yao na uchezaji umekuwa wa kuelewana sana, ndio maana pia wanakuwa wanatengenezana nafasi, lakini pia wanakimbia kwenye nafasi wakiwa vizuri zaidi. Yaani nafikiri kwamba wamejitoa wote, wamefanya kazi pincha pili na tumepata point 3.
Kuna michezo miwili inayofuata, point 6 za ubingwa zinapatikana.
Napatikana pasipokuwa na shaka, kwa sababu siaoni ya kutusumbua zaidi katika uhalisia, kwa maana Simba ilivyo, benchi ilivyo, viongozi walivyo, bodi ilivyo, sijaona kile kitu ambacho kinaweza kiguma. Lakini mpira unakuwa sio mdomoni, ni mpira dakika 90. Kwa hiyo ni kuwaombea wachezaji wafuatilie mafunzo vizuri na ka apply siku ya mechi. Lakini point 6 kwetu sisi sio nyingi na inawezekana kwa wakati wote, na sisi hatusemi point 6, nimesema tunataka tuchukue ubingwa pasipo kufungwa.
Pila mboga mboga umeonekana leo.
Mboga mboga zipo pincha pili umeziona, ndio maana kinakosekana. Kimekosekana boli itembee pincha kwanza, kwa hiyo pincha pili kwa sababu boli itembee na mboga mboga zionekane, ndio maana mama nafasi kibao ameweza kutokana hapa na mboga mboga machache yakawepo pale. Lakini tunashukuru Mungu tumefanya kazi, washabiki waliokuwepo kwenye uwanja huu wa Azam Complex wamepata burudani, lakini vile vile ambao walikuwepo wanafuatilia kwenye TV wamepata burudani. Tuseme tuwaunge pamoja, tuwasupport Simba Queens kuelekea katika mafanikio ambayo tunahitaji.
Asante sana bwana.
Shukrani.